Ngapi mimi, neno lako litatimia. Nina imani na wewe, nina sujudu mbele zako. Sitaki maneno ya wanadamu, nahitaji neno kutoka kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Vincent Machio, the StreetPastor. Na kuna mambo ambayo nimejifunza kutokana na kilichotokea baina ya Rose Muhando na Ali Mukhwana. Number one, hakuna mwimbaji mkubwa. Hilo tuliondoe kabisa, kwa sababu hawa waimbaji tulikuwa tunalinganisha ukubwa wao na utakatifu, lakini sio hivyo. Hawa ni wanadamu na wanakosea. Unajua sasa tumewahukumu kutokana na ule ukubwa ambao tulikuwa tuna expect kutoka kwao. Hawa ni wanadamu. Mwimbaji yeyote pale nje, jamani, usijihukumu, usijiue kwa sababu eti labda kuna jambo limetokea kwako. At the end of the day, sisi wote ni wanadamu. Hiyo nimejifunza jambo moja. Hakuna mwimbaji mkubwa. Kama basi kutatokea ukubwa, basi ni ule utumishi ama niseme upako na uwepo wa Mungu ulio ndani ya ule mwimbaji. Kuna waimbaji ambao hawana majina lakini ni waimbaji wakubwa. Na hiyo nataka pia nitume hiyo message kwa wachungaji. Unapomchagua mwimbaji kuja kuimba kanisani kwako, usimchague kwa sababu ya jina ama views zenye ziko YouTube. Mchague kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo ndani yake. Hiyo inaenda hata kwa watumishi wa Mungu wahubiri ambao tunawaalika makanisani. Kitu kingine ambacho nimejifunza ni kwamba watumishi wa Mungu wahubiri wengi ni wanafiki. Wahubiri wengi ni waoga, ni waongo. Kwenye swala la Ali Mukhwana na Rose Muhando, mimi na marafiki zangu wachungaji wengi Tanzania na pia Kenya ambao walinyamaza kimya sana, lakini inbox mtu anakutext, yenyewe Rose ni mbaya, yenyewe Ali ni mbaya. Hiyo ni roho ya unafiki, ni roho ya kutaka kugonganisha watu. Basi heri hata mtu ambaye anaongea wazi ajulikane kwamba msimamo wake ni huu na ule mwingine ni huu. Ishu ya Ali Mukhwana na Rose Muhando ilipotokea, watumishi wa Mungu ambao wanatakiwa wawe wapatanishi walikaa kimya. Walikaa kimya, wakakuwa mashabiki, wanaangalia movie. Wanaangalia hawa wapendwa wawili wakigongana. Rose anatoka kujitetea, Ali anatoka kujitetea. Na unajua hawa ni binadamu, ndani ya mioyo yao pia wanaumia na kuna mapungufu na kuna madhaifu. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, wachungaji, lengo lenu hawa watumishi wa Mungu, hawa waimbaji wasiwe wazuri tu kwenu wakati wanakuja kuimba makanisani. Wanatakiwa pia mnakaa nao chini, mnawashauri hasa panapotokea mambo kama haya. Na kitu kingine ambacho nimejifunza, hawezi kuwa mtumishi wa Mungu mwimbaji na ukawa na grudge na mtu. Eti sasa tuseme sasa hivi eti Rose Muhando na Ali Mukhwana ni maadui. Never. Hizo ni tofauti tu, na najua kwamba wamekaa ama watakaa chini na wataongea na wataelewana. Kwa nini nasema hivyo? Ali Mukhwana inawezekana ako studio anatoa wimbo, tutausikia. Na huo wimbo unatakiwa uwe wa utukufu kwetu. Hakuna vile ataweza kufanya hivyo kama bado amemshikilia Rose moyoni. The same way to Rose, kuna misururu ya nyimbo. Mkesho wa kuruka mwaka atakuwa Kitale. Hawezi kwenda pale kama amemshikia Ali, na ndio maana pale alisema kwamba Ali nimemwachia, nimemsamehe. Na najua Ali pia moyoni mwake anatakiwa kusema kwamba amemfanya nini? Amemsamehe Rose. Haya maneno na ninatamani niwaombe Ali Mukhwana na Rose Muhando, achaneni na media sasa kabisa, achaneni na media. Na ndio maana nilivyokuja kuongea sijacheza audio ya Rose wala audio ya Ali. Mimi nimekuja kuongea kama mimi. Achaneni na media, achaneni. Kuna watu wengine wamewazunguka wanasema ni marafiki na hao watu ni wanafiki. Wanawatia moyo lakini wakirudi nyuma wanaongeza moto. Wanaongeza moto. Mimi nimepata invites nyingi, hebu ongea kuhusu hili hivi, ongea kuhusu hili. But no, but mimi nataka tu niseme ukweli. Wachungaji kwenye hili swala, wengine wenu mmekuwa wanafiki. Hamtaki kuongea ili msionekane wabaya. Hamtaki kuongea kwa sababu mtataka kumwalika Ali ama mtataka kumwalika Rose. Kwa hiyo mnajitenga. Mungu atusaidie sana ili tuweze kupona.
Mungu atusaidie sana ili tuweze kupona. Mungu awabariki sana. Ali Mukhwana, natarajia nisikie nyimbo zako ndugu yangu ukizidi kumtukuza Bwana. Rose Muhando, natamani nipate more of your songs. Mimi nafanya gospel shows, nafanya kwa radio na nafanya kwa TV. Nimekuwa nikicheza songs zenu, mimi ni fan wenu. Na ndio maana haya mambo yalipotokea nikasema kama kuna dukuduku tunaliweka wazi na tunaendelea. Bwana we, sisi tumesimamishwa hata kuhudumu makanisani, tumetengwa kwa sababu tu ya makosa. Tukianguka tunatengwa na tunakaa chini hata miezi 6. It was not a big deal. Na ni kwa nini sasa nyinyi watumishi wa Mungu mkikosea ionekane, waimbaji mkikosea ionekane ni kama sasa dunia itasimama? Ni kawaida, sisi wote ni binadamu, tunatofautiana kikauli, lakini mwisho wa siku tunaendelea na Mungu anatusaidia. Jambo moja ambalo siku zote nitasema, Mungu atusaidie sana. Dhamira yetu ndani yetu siku zote tuwe wa kweli, hata kama huo ukweli utakuwa unafanya mtu akose amani, lakini tuwe tunasema ukweli. God bless you, woman of God Rose Muhando. God bless you, man of God Ali Mukhwana. Sasa hivi ni wewe na Mungu wako. Rudi wewe mwenyewe kwa kona yako, mwambie Mungu, hapa nilikosea, nikumbuke Bwana. Lakini maneno ya watu, advices za watu, sijui nini, sijui fungua mashtaka, sijui fanya nini. Na very soon natabiria, naona mkifanya kolabo na wimbo huo utakuwa wenye upako sana sana sana. God bless you, tuendelee kusapotiana.